Tuko na hazina nyingi nyingi. Tukijua unataka kusoma, yangu nitakupa na nitamwambia mbunge naye akupe na nitamwambia gavana akupe, uweze kusoma uwe sawa na yule mtoto wa kiume kule juu katika ofisi, muweze kushika nyanja zote za ofisi. Si namna hiyo? Tunapigania equal opportunity, si namna hiyo? Na pia tunasema kama kina mama tunataka kukomesha vifo vya wasichana. Wako watoto wa kike ambao hawawezi kujitoa, wananyamaza, mwisho wanajitoa uhai. Kwa hivyo hatutaki kuona watoto wetu wa kike wakifariki kwa sababu ya kukosa nafasi ya kwenda shuleni. Si namna hiyo? Wako watoto ambao ni mayatima kule nyumbani, hawana baba, hawana mama, wako na manyanya na mashangazi, lakini hawajui wafike wapi wasaidiwe kusoma. Sisi tuko tayari na COEC Center for Education tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wamesoma. Na mimi nataka kusema ya kwamba juzi tuliongea na wale women reps wenzetu kule, tuweze kuweka petition hizi sodo zirudishwe kwa Ministry of Gender, kwa sababu zimeondolewa, zimepelekwa kwa Ministry of Education, na Minister for Education na watu wake wanapopata zile sodo hata hawatuhusishi, kwa sababu wao wanaangalia wale wasichana wako mashuleni peke yao, shule za serikali. Na hapa nyuma tuko na watoto katika jamii dropouts, katika slums tuko na watoto wa kike ambao hawawezi kupata hizo sodo. Kwa hivyo tutashirikiana na wenzetu tuhakikishe sodo imerudi kwa Ministry of Gender. Na kwa hayo mengi na machache, mimi niko tayari, ofisi yangu iko wazi, tutafanya kazi pamoja na yeyote yule ambaye yuko tayari kufanya kazi na ofisi ya Mama County.
Tunataka kuonyesha mfano ya kuwa mimi kama Mama Halima leo nimeweza kucheza boli, sikufunga mabao lakini nimecheza. Katika hiyo hali ni kuwa if we can do it, you can even do it better. Tumeona ya kuwa tumeona mimba za mapema. Tunataka kuwaambia ya kuwa si ati ndio mwisho wa maisha. Skuli zinafunguliwa, usione ya kuwa uko na mimba miezi 7 huwezi kurudi shule, unaweza kurudi. We offer counseling to those girls. Young mothers, we are here for you. Mheshimiwa and the other women representatives wako hapa ambao pia they are here for you. We are here to counsel you, we are here to give you inspiration, motivation to move forward. Na usione uko peke yako, tuko na wewe. Na pia tunasema ya kuwa mikakati ambayo imepangwa na serikali yetu, tuhakikisha kuwa tunayafuatizia wasichana wetu, banati wetu waweze kufaidika.
Dignity packs, eh? Ndani tumewatilia vitu mbalimbali kama vile sanitary towels, pants, tumewatilia lotion, tumewatilia Vaseline, tumewatilia toothbrush, toothpaste and so many things msichana anahitaji. Tumewatengenezea vile. Na wasichana pia ambao wanaishi na ulemavu tumewaletea leo vitu ambavyo wanahitaji kama vile wheelchair, white cane na vitu vingine ambavyo wataweza wakitoka hapa wataweza kuwa na mobility. Kwa hivyo tuko hapa kufanya sherehe hii, tuko hapa kusherehekea kama vile ulimwengu mzima unasherehekea.